Hello guys, karibu tena katika channel yetu ya Melisha Computer Class. Leo ni matumizi ya shortcut za keyboard, I mean shortcut keys. Jinsi gani au how to use shortcut on keyboard, namna ya kutumia keyboard shortcut. Kuna wakati unahitaji kufunga file ama kuclose, lakini unahitaji ku shut down ama kuzima kompyuta yako. Kuna wakati pia sometime unahitaji ku rename, kubadilisha jina kitu kwa kutumia mouse, lakini kubold, ku underline pamoja na others activities ambazo unaweza kuzifanya kwenye kompyuta yako. Always huwa tunatumia mouse, lakini leo nitakuelekeza namna ya kutumia au matumizi ya shortcut key, yani shortcut on keyboard. So hapa we have Alt F4, tuna F2, tuko na Control W, we have Control A, Control A, sorry, lakini vile vile tuko na Control B, yes, kama unavyoona hapo, lakini we have Control I, Control U pamoja na shortcut nyingine ambazo tuko nazo hapo chini. Kwa hiyo nitakuelekeza namna au matumizi ya kutumia hizo shortcut, baadhi ya shortcut katika kompyuta yako, na nitaanza na Alt F4, matumizi ya shortcut kwenye keyboard au katika keyboard yako hapo. Alt F4 ni CTRL C, sorry, ALT. Hii inaitwa Alt. Katika keyboard yako hapo ipo button imeandikwa ALT. ALT hii tunaita Alt. Sasa plus F4. F4 at the top of the first line, juu ya mstari wa mwanzo kabisa. Katika mstari wa mwanzo katika keyboard yako, huo mstari unaitwa au hiyo line inaitwa function key, inaitwa function key. Sasa namna ya kutumia sorry. Kwa hiyo tuko na Alt F4 na Alt F4 kazi yake ni kuweza ku shut down ama kuzima kompyuta yako. Kwa hiyo matumizi ya Alt F4 tutaenda kuzima kompyuta kwa kutumia keyboard. Vipi unaweza kuzima hiyo kompyuta kwa kutumia keyboard? Unatakiwa uhold ama ukamate hiyo herufi ya Alt, button ya Alt bila ya kuachia, na utahold ama utashika F4 mstari wa mwanzo wa juu kabisa katika keyboard yako. Kuna escape, F1, F2, F3 and then we have F4. Kwa hiyo utakamata hiyo Alt pamoja na F4 kama hivi. Baada ya kufanya hivyo, utaletewa maelezo hapa, lakini hapa tunatumia internet. Kwa hiyo hutoweza kuclick OK, kwa maana hii kompyuta inabidi kwanza ji-update, halafu ndipo itajizima. Sasa wewe inabidi ufungue katika hii arrow, kisha utaklik neno shutdown. Kwa hiyo ukiklik shutdown, maana yake you are going to shut down au to turn off your PC. Hapa utaizima hiyo kompyuta yako ama utaizima kompyuta yako direct moja kwa moja. Kwa hiyo nitaklik nje kidogo kwa sababu sitoizima, nitaklik pembeni. Tumezoea kuja kukliki hapa katika start menu, alafu tukaingia katika power na baadaye tuka shutdown. Kwa hiyo leo nimekuelekeza namna ya kutumia keyboard kuzima kompyuta kwa kutumia keyboard. Uta Alt pamoja na F4 kwa pamoja, lakini utaanza kwanza kubonyeza ama kukamata hiyo Alt, ndipo uta press ama utakamata hiyo F4 katika keyboard yako and then utafungua hapa, na kama utakuwa hutumii internet, maanake hii update itakuwa haipo, lakini kwa sababu hii kompyuta inataka kujiupdate na ndio maana imekuja hii. Kwa mimi nitatumia shutdown only, kisha nitaklik okay pale, kwa maana ya kompyuta itaweza kujizima. Hiyo ni njia ya kwanza ya kuzima kompyuta kwa kutumia shortcut ya keyboard. How to shut down your PC. Vipi tunaweza tukuzima kompyuta yako kwa kutumia hizo shortcut. Yes, lakini we have F2 key. F2 pia katika keyboard yako ipo button hapo imeandikwa F2.
Mstari wa mwanzo wa juu. Matumizi yake ni kuweza ku rename ama kuba change, kubadilisha jina upya. Kwa mfano niko na folder hili hapa linaitwa teacher file. Also we have kids folder. Kwa hiyo tuko na mafolder mawili, hili ni folder la mwanzo na hili ni folder la pili. So haya mafolder tayari majina yake tumeyaona hapa, tunaweza tuka change ama tukabadilisha jina ku rename. Kwa hiyo nita click mara moja. Baada ya kuclick nitakamata au nitabonyeza F2 katika keyboard yako kama hivi. Kwa hiyo baada ya kupress ama kubonyeza F2 key on the keyboard, kwa hiyo nitafuta kwa kutumia backspace au pia naweza kuandika jina lingine hapo hapo bila hata kufuta, kukiwa na wino kama huu wa blue. Kwa hiyo naweza nikaandika my folder, my folder. Hili ilikuwa ni teacher file, lakini this time around nimeweza kuchange ama kubadilisha jina na nikaliita jina la my folder. Na hili pia naweza kuchange jina hapa kwa kuclick mara moja and then nitabonyeza ama nitakamata hiyo F2 kisha nitafuta kwa kutumia backspace and then ninaweza nikaandika hapa yes, data file, yes. Kwa kilichopo ndani hakitobadilika isipokuwa jina la folder ama jina la file. Kuna wakati kama hivi pia unaweza ukabadilisha jina lingine hapo kaandika kitu kingine chote ambacho unakitaka wewe. Hii namna ya kuweza kuchange ama kubadilisha jina kwa kutumia F2, yani shortcut. Kitu kingine ambacho nataka kuelekeza ni matumizi ya Control W. Control ni herufi ya C T R L katika keyboard yako. Hiyo key ambayo imeandikwa hivyo control, maanake tunatumia pamoja na W kwa ajili ya kuweza ku close file, I mean kufunga file yako ama folder au kitu chochote ambacho utakuwa umekifungua kwenye PC, unaweza ukafunga kwa kutumia control au unafanya release, unafanya resize, sorry, unafanya resize your file or folder kwa kufungua hivi. For example, mimi nimefungua file yangu hii, folder langu hili hapa hapa, nika maximize. Kwa hiyo nataka ku close, yani nataka kufunga hapa. Kikawaida huwa na close hapa kwa kutumia hii X, lakini mimi nitatumia control pamoja na herufi ya W. Kwa hiyo nitafanya hivyo kama hivi. Control W, sorry. Okay. Tafungua mara moja Control W. Kwa hiyo ukifanya hivyo manake unaweza ku close au hili hapa faili nitalifungua folder langu, baadaye nitafanya control, nitabonyeza hiyo button, alafu nitakamata tena W kwa maana ya ku close kama hivi. Una click, una open how to close folder using F2 key au shortcut na sorry, Control W na sio F2. Kwa hiyo nitakamata control kisha nitabonyeza hiyo W kwa maana ya kuclose folder kama hivi. Hizi ni shortcut keys. Kuna wakati mouse haifanyi kazi, kwa hiyo kila ukiklik hapa manake haikubali kufunga. Kwa hiyo nitatumia shortcut and then nitatumia control A this one kwa ajili ya kuselect ama ku highlight kama hivi. Hii tunaita highlight text au select text kwa jina lingine. Hizi ni terminology za computer, lakini highlight tunachagua kitu fulani tunataka kukifanya. Sasa ukitumia control A maana yake you are going to select all text or documents. Hapa una select kila kitu kitakachokuwepo hapo au kilichopo hapo. Kwa hiyo nitatumia control A kwa maana ya kuselect. Baada ya control A, hii ni select, yani kila kitu kitakachokuwepo hapa au kilichopo hapa maana yake kitakuwa selected, yani kitaselektiwa kama hivi. Hiyo ndio tunaita control A. Tofauti na kutumia mouse, kwa maana ukitumia mouse unakuwa unachagua kile unachokitaka, unafanya highlight.
Mpaka hapo. Lakini ukitumia Control A, I mean una select all kama hivi. Control A una select ama una highlight kila kitu kilichopo hapo. Pia tutakuwa na Control B. Tuko na Control B, we have Control B, I mean bold, yani unakoza hii hapa. Kikawaida unakuwa na click hapa. Hapo hakuna bold. Hapa niko na bold. Sasa namna ya kutumia shortcut tunafanya Control B. Control B hii hapa, maana yake una bold. Kwa hiyo kwanza inabidi u highlight. Baada ya ku highlight ndipo utafanya hiyo Control B kama hivi. Hapo nime bold na hapa nitaondosha bold kama hivi. Hapa nitaweka bold. Hiyo tunaita Control B. Guys, pia we have Control I maana ya italic. Control I ni italic, yani tunafanya hati zetu kidogo zionekanike kama zimelala, au document yetu au kazi yetu ionekanike kama imelala upande mmoja hivi, upande wa kulia, au pia unaweza ukaondosha kwa kutumia hiyo hiyo. Sasa ili ufanye hivyo, maanake kama tayari umeshaandika kazi yako inabidi u highlight, alafu utafanya control au utabonyeza Control I kama hivi. Kama unavyoona hapo Control I. Yes. Hiyo ni italic. Unalaza kidogo ama unanyoosha hivi. Unaweka sawa sawa. Zinakuwa stable. Zimekuwa straight text. Kazi zako itakuwa zimenyooka hapo, au hati yako au document yako itakuwa ipo sawa sawa, haikulala upande wote. Pia tuko na hapa haipo italic, ndio maana iko nani haya haifanyi kazi, yani haiko active. Isipokuwa we have B, B maana yake ni kubold, maana yake hati hapa zimekuwa bolded ama hii kazi imekuwa bolded, ndio maana B iko active. Lakini nikiondosha B pia B itakuwa haipo active. Underline ni kupigia mstari, yani tutatumia Control U hii hapa. Control U maana yake ni underline na make line. Kwa hiyo jinsi ya kupiga mstari una highlight Control A, alafu utafanya Control U. Hapo nimeondosha ama nime remove underline, lakini jinsi ya kuweka au namna ya kuweka hiyo underline unafanya Control U. Control U. Hapo nimeweka Control U, maana yake imekuwa underlined hapa. Hapo unachagua line style, kama hizi, yes, double lines au single line. Kwa hiyo inategemea unataka mstari wa aina gani katika kazi yako. Hii ya mbele hii tunaita stick through, kwa maana neno hili tunaweza tukalicancel katikati kwa kulipigia mstari kama hivi. Yes, nikiclick hapa kama unataka kulicancel, nikiclick nimeondosha, na nikiclick hapa kawaida kwa kutumia mouse nitapigia huo mstari. Lakini pia tuko na Control C. Control C, I mean copy. Hii ni kuweza kucopy kazi yako. Kwa hiyo jinsi ya kucopy unafanya Control A. Sasa hapo umeelewa kama guys, kama itakuwa umeelewa ni kwamba kile ninachokifanya hapa must be selected. Au lazima kiwe kimekuwa selected, yani tumeki highlight kama hivi. Natumia Control A once and then tunafanya kile tunachokitaka. Sasa Control C baada ya ku highlight all text, nitafanya Control C kwa maana nita copy, lakini kikawaida ukisha copy document inabidi upaste. Kwa hiyo sorry. Sasa hapa nita paste. Kupaste ni kwa kutumia Control V. Hii hapa Control V maana yake una paste sawa sawa. Kwa hiyo ita press enter pale ambapo nataka kwenda kuiweka ile kazi, halafu nitatumia Control V. Kwa hiyo kila nikipress Control V hiyo kazi inakuwa added, yani inaongezeka hapo ama inaingizwa hapo. Kama unavyoona number of pages inaongezeka hizo hapo. Kisha pia nitakuelekeza namna ya kuingiza page number katika kazi yako. Guys, hiyo ilikuwa ni Control V, Control C. Yes. Lakini nitakuelekeza matumizi ya Win, yani hii tunaita window au start menu au start key katika button hapo ni hii hapa, alama hii ambayo unaiona hapa.
Chini, upande wa kushoto chini,